Naam, wanaokuwa Mwafrika, kauli ya Ibrahim Traore kuwa tuko tayari kabisa kupambana na Ufaransa, ikibidi hata kuingia vitani na Mfaransa kwa sababu ya vurugu ambazo anataka kuanza kuzifanya katika taifa la Burkina Faso, lakini sio tu Burkina Faso, na hii Sahel State. Kwa hiyo Ibrahim Traore amesema yuko tayari kupambana vizuri kabisa na Mfaransa, aje wapambane, kwa sababu yeye amedai kuwa hata kufa kama Gaddafi alivyokufa, na amesema ikibidi niko tayari kufa kwa ajili ya kupambania taifa ili ambalo ni taifa la Burkina Faso, lakini na hii Sahel State kwa ajili ya uhuru wa watu wetu. Mwanaukuu wa Mwafrika Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo mbalimbali ya siasa za dunia, lakini Afrika yetu pia kuangalia katika dhana au muktadha wa uzalendo zaidi, ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea duniani. Kwa hiyo hapa niko na mtaalam Ibrahim Traore ambaye yeye amesema yuko tayari kupambana na Mfaransa. Naomba ujaribu kufikiria jambo moja. Ungekuwa wewe, ungeweza kuingia kwenye viatu vya mtaalam Ibrahim Traore ambaye tunamuita Simba wa Yuda, shujaa wa Afrika, mtu ambaye roho za wazee wetu, wahenga wetu, wale ambao walikuwa wanaipambania Afrika zimeingia ndani ya Ibrahim Traore, na Ibrahim Traore sasa yuko anapambana, anapambana kweli kweli kwa ajili ya Waafrika ambao tumekuwa tukidharauliwa siku zote, ambao tumechukuliwa kama dunia ya tatu, tumechukuliwa Afrika kama bara la giza, lakini bara la giza hili ndio wanakuja wanaiba mali, wanachota mali, wanaenda nazo huko nje. Kwa sababu ukumbuke kuna wimbo mmoja ulikuwa unasema mkitaka mali mtaipata shambani, na Afrika ni shamba hili ambalo limejaa kila namna ya mali, lakini sasa wamelifanya na kuligeuza kuwa shamba la bibi ambalo unajivunia tunavyotaka wewe na kuondoka. Sasa ndivyo namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo najaribu kufikiria, lakini kumbuka Ibrahim Traore yeye ameamua kuvaa hivyo viatu na yuko tayari kufa the same kama ambavyo Thomas Sankara, kama ambavyo Colonel Muammar Gaddafi walivyoweza kuuawa, kwa sababu walijitolea kwa ajili ya kumlinda mama Afrika, walijitolea kwa ajili ya kusababisha mali za Afrika zisitoke Afrika, zisiibiwe na wahuni, zibaki Afrika kwa ajili ya Waafrika, kuwanufaisha Waafrika ili waweze kunufaika. Wale wakatuonyesha kuwa Mungu hakutuumba na kutuweka Afrika, akatuwekea mali zote Afrika, akatuwekea dhahabu, uranium, cobalt, bauxite, madini ya zinki, uranium, akatuwekea kila tunachokihitaji Afrika, almasi, kila tunachokihitaji akatuwekea. Hakutuumba kwa bahati mbaya. Wale miamba walikuwa wamesimama kweli kweli, na katika kusimama kwao ndiko kulikosababisha wakaweza kuuawa. Sasa ni Ibrahim Traore kwenye laini, naye amekaa amevaa viatu vya wale miamba, amesema niko tayari kuuawa. Kwa hii ni kauli ambayo imewashock sana sana manyang'aa upande wa pili, kwa sababu hawakutegemea kiongozi kama huyu. Wangetegemea kuwa ndio aongee vile, lakini baadaye aje ageuke awe na yeye ni kibaraka pia vile vile. Lakini sasa bado huyu amepatikana ni simba, ndio maana wanamuita Simba wa Yuda. Wanakuambia simba hata akipita kwenye maji akilowana usifikirie atageuka awe paka. No, ni simba vile vile. Sasa walitegemea hivyo kwa sababu mtakumbuka huyu kiongozi ambaye ni rais sasa pamoja na waziri wake mkuu wa Senegal, Ousmane Sonko waziri mkuu, lakini na Diomaye Faye ambaye ni rais wa Senegal, hawa na wao walianza na moto kweli. Tunataka Mfaransa aondoke, tunataka hivi na hivi na hivi. Bibi mkituchagua 1 2 3, sisi bwana tutaenda na Urusi na nini. Wamechaguliwa tofauti kabisa, mpaka Faye yuko Ufaransa anataka NATO ije eti ikabiliane na makundi ya kigaidi kwenye ukanda huu wa Sahel, ikabiliane na makundi ya kigaidi. Yani amesahau kabisa kuwa NATO ndio waliongoza operesheni ya kumuulia mbali mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi wakishirikiana na Ufaransa na Marekani kipindi kile wakati wa utawala wa Obama, ambapo Obama baadaye alikuja kaanza kujuta kwa nini nilimuua Colonel Muammar Gaddafi, na ndio maana Libya sasa iko kama vile ilivyo, mnakumbuka nyinyi. Kwa hiyo walitegemea sasa naye huyu Ibrahim Traore awe ni mfano wa Hawa wakina Faye ambao walikuja na spidi, alafu baadaye baada ya kuapishwa tu na wao wamekuwa ni vibaraka pia vile vile. Nilikuwa nasikia juzi hapa mtu mmoja akasema, mbona hujaongelea ya Faye? Naongelea nini? Eti Faye anasema ofisini kwenu mtoe picha zangu, mtoe picha ya rais, muweke picha za familia zenu. Ameiga ile ya Thomas Sankara. No, blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara ni Ibrahim Traore tu. Achana na Faye. Faye ni kibaraka tu, dae mtiifu tu, basi tu ana maneno matamu kama alivyokuwaga mzee wenu Nelson Mandela. Alikuwaga na maneno matamu, lakini alishindwa kurudisha ardhi ambayo imechukuliwa na watu weupe kwa watu weusi. Alishindwa kabisa. Angalau Mugabe lenyewe lilithubutu, naona hata kama ndio uchumi uliumba, lakini tunaona alithubutu na kufanya hivyo. Kwa hiyo hii sasa huyu Ibrahim Traore ameongea haya ni baada ya kuwa, ukumbuke, Ufaransa bado anaendelea kumtafuta. Na Ibrahim Traore amekuwa akiongea kuwa ana ushahidi wa mataifa ambayo yako jirani na taifa la Burkina Faso ambalo ni taifa la Benin pamoja na Ivory Coast, kuwa hawa Ufaransa wanakuwa wanawatumia magaidi hao, kwa sababu alitoa mfano na ushahidi kabisa kuwa ana audio lakini pia na video pia za Wafaransa wakiwa wanafundisha makundi ya kijang'au kwenye taifa la Benin, ambapo Benin kuna viwanja viwili vya ndege mita 3,000 na ndege zinatua kutoka Ufaransa zinatua kwenye taifa la Benin kwa ajili ya kuja kuwaletea silaha, kuwaletea madawa, kuwaletea na dhana zinazohitajika pale, lakini pia vile vile kuwa recruit hawa ambao ni watu wa Benini na haya makundi ya kigaidi kwa ajili ya kwenda kupambana na Burkina Faso. Mfaransa bado hajaacha. Mfaransa bado anatafuta kwa nguvu makoloni yake. Mfaransa bado anataka, kwa sababu hili ni shamba la bibi. Sasa ukinyang'anywa shamba utakula wapi? Mwisho utakufa njaa. Ndio maana waziri wake mmoja ambaye ni mstaafu, waziri wa uchumi Samba de Breton aliwahi kumwambia Emmanuel Macron kuwa umefeli, ndio maana makoloni haya yanajiondoa. Sasa katika haya huyu Ibrahim Traore, hii ni statement aliyoitoa tarehe 31 mwezi wa 8, ambapo alisema kuwa tuko tayari kupambana na Ufaransa kwa vyovyote iwavyo, kauli ambayo iliwashock sana hawa Ufaransa kwa sababu hawakutegemea ujasiri wa namna hiyo kuongea kutokana na kiongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika wengi wao akitishiwa kidogo tu basi wakuta tayari amekuwa kibaraka. Mwanzo alianza vizuri, alianza na mbwembwe, mimi mkinichagua nitakuwa bla bla 1 2 3, lakini baada ya hapo unaona tena mambo yako tofauti kabisa na ambavyo alivyokuwa anaongea. Kwa hiyo haya ndiyo mambo sasa ambayo Ibrahim Traore ameamua kuongea. Na usisahau, mnakumbuka kuna meli vita tayari iko pale Ivory Coast pale kwa bwana nani, Alassane Ouattara ambaye ni rais wa Ivory Coast, nimekuwa nikiongea hapa, ambaye ameoa mke wake ni Mfaransa. Kwa hiyo Emmanuel Macron amepeleka hii warship kwa shemeji yake. Ivory Coast iko karibu na nini, na Burkina Faso. Kwa hiyo Ivory Coast itakuwa ni rahisi sana kwa sababu hilo limeli vita hilo lina mahelikopta huko ndani ya kijeshi, lina vikosi vya kijeshi huko ndani, lina magari ya kijeshi huko ndani, lina silaha huko ndani, limepelekwa Ivory Coast. Unakaa unajiuliza limepelekwa pale kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanataka waanze kukabiliana na Simba wa Yuda Ibrahim Traore ambaye yuko pale katika hili taifa la Burkina Faso, ambapo sasa hawa jamaa wameamua kuwa sisi tutaenda pale na tutampelekea hapo hapo, alafu tuone shughuli itakavyoenda hapo. Kwa hiyo naye Ibrahim Traore amesema tuko tayari kupambana, na amesema niko tayari kufa, nimejitoa. Hizi kauli ni za wazalendo wachache sana, na wazalendo hao mojawapo wazalendo ambao walikuwa ni wa hivi karibuni ni Comrade John Joseph Magufuli. Mnakumbuka yeye alikuwa anasema nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania. Mnakumbuka. Kwa ni kauli ambayo Ibrahim Traore pia naye ameiongea kuwa yuko tayari kufa kama Thomas Isidore Noel Sankara, kwa sababu naye alikuwa amejitolea kufa kwa ajili ya. Usidhani kuwa watampenda. Ndio maana kumekuwa na majaribio ya kutaka kuuawa, majaribio zaidi ya 13 ndani ya taifa la Burkina Faso kutaka kuuawa kwa Ibrahim TRAORE. Ni nani wanaofanya haya majaribio? Ni hawa hawa Wafaransa ambao hawataki sasa pale mambo yaendelee kuwa kama yanavyoenda vile. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndio taarifa ambayo na mimi nikaona niweze kuwaletea. Ibrahim TRAORE amesema yuko tayari kupambana na Mfaransa, na ndio maana unaona aliwatimua Wafaransa pale. Ndio maana utayari alikuwa nao tangu siku hizo, ndio maana akatimua Wafaransa. Wana makambi pale ya kijeshi, timua wote. Kadhalika pia Mali huko, kadhalika pia Niger, ambapo timua Wafaransa, timua na kambi za Wamarekani pale katika taifa la Niger. Kwa nini? Kwa sababu hawa miamba wamejitolea na wako tayari kupambana na wahuni. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika kwa kuendelea kutufuatilia. Mungu awabariki sana.